Umekuwa na lawama sana siku hizi mpaka wenzako washakuzoea sasa hivi mwanangu, eh? Ni kweli jamaa yako mmeaso naye sana, mmefight naye sana. Umeona, mmevimba naye, mlitembea naye kila sehemu, kila sekta, mlikuwa pamoja, ndiyo mlikuwa marafiki, lakini siwezi kukataa. Lakini Mungu anachokifanya katika maisha ya watu wawili, hata kama mlitembea pamoja, mliaso pamoja, lakini lazima mmoja wapo atawahi kutoka. Umeona, hamtatoka kwa pamoja tu kwamba wote vu, wote mmetoka, huyu amekuwa na pesa, huyu amekuwa na pesa. Hapana, lazima mmoja wapo atatangulia kutoka. Umeshaelewa kitu kama hicho? Sasa mwenzako katangulia kutoka, kanunua kagari, kajenga nyumba, basi kapiga zake tinted nyeusi, unaona kama kakupigia wewe tinted yani. Umeona? Unatamani hata ukiwa kilomita 5 kule mbali kabisa unaona gari yake inapita, asimame akusubiri wewe ili akupe hai. Akipita hivyo hivyo tu yani mtu yuko bize zake tu, wala haelewi kwamba mshikaji wangu ni aje yuko mahali hapa amepita tu wala haelewi wala nini. He, unakutana naye unaanza lawama. Ah, mwanangu, ah, ulipita mimi kwa sehemu fulani. Umeona, ulipita bila kulipa hai mwanangu, najisikia sana sasa hivi. Ah, sijui nini. Wewe, vipi? Anajisikia wapi? Alikuona wapi? Eh? Kujiwenga gani huko? Lawama gani hizo za kijinga bwana? Aha, na wewe bwana, acha mambo yako ya ajabu wewe bwana wewe. Kaa naye vizuri huyo jamaa wako, bado ni jamaa wako, mtumie vizuri katika nafasi yake. Unaanza lawama sasa, unataka nini? Eh? Unataka aanze kukubeba mgongoni? Hata huko kilomita 5 kule akikuona basi asimamishe wewe eti kwa sababu rafiki yake sio ni gani? Ndio, wewe ni rafiki yake, lakini haina maana kwamba eti mwenzako amekuwa na gari basi iwe kero. Sasa mafanikio yake ni wewe umepanga? Ni wewe umempa au ni Mungu kampa? Sasa na wewe pambana, wakati wako ukifika na wewe utanunua gari, utajenga nyumba babu. Eh? Na urafiki hauwezi kufa eti kwa sababu tu mwenzako ashakuwa na gari, basi unasema ah, mimi na wewe basi hatuwezi kuwa marafiki sababu wewe umekuwa hivi, umekuwa hivi. Acha wivu wa kishamba wewe. Acha wivu wa kishamba wewe. Wewe mtu gani unashindwa kujivunia marafiki zako ambao wanapanda juu bwana? Wewe ni mtu wa namna gani? Yaani wewe ufahamu wako na akili yako unataka wote muwe sawa tu. Umeshaelewa? Wote muwe kitu kimoja tu. We, acha mambo yako ya ajabu. Wewe vipi bwana, elimika wewe. Kwani vingine mpaka kuambiwe? Kwani usijirekebishe tu mwenyewe? Eh? Njia ya mwenzako kutoka na wewe ni njia moja wapo ya kutoka. Baadaye Mungu akifikisha hatua yako ya kutoka na wewe utatoka kama yule alivyotoka. Lakini isiwe chuki eti kwa sababu mwenzako anunua gari, kajenga nyumba basi unaanza kumchukia. Unapoteza muda wako bure. Unapoteza muda wako bure. Sasa cha msingi wewe ni kumbariki. Eh, katika kazi zake wewe mbariki. Na ukimwona anapita na gari yake anaingia katika nyumba yake nzuri, wewe mbariki. Kwa sababu Mungu akishaona mawazo yako kama unambariki yule jamaa, na wewe pia hawezi kukuacha. Lazima na wewe atakubariki katika mali zako na wewe utainuka. Biblia inasema hangaikae na mambo ya mwingine na ya kwake pia Mungu atahangaika nayo. Sasa wewe unamchukia mwenzako, nadhani Mungu yeye atakupenda? Mungu atakuweka katika nafasi gani wewe ndugu yangu? Umezidisha lawama wewe. Hi, wewe mtu wa namna gani babu? Eh? Hizo lawama nani kakulandisha? Nani kakulandisha kuwa na lawama za kijinga namna hii? Acha mambo yako ya ajabu. Elimika wewe. Ala. Wewe vipi bwana?